Ni mkuu wa kitengo cha kilimo biashara benki ya NMB, kwa maana tunasimamia kitengo cha kilimo, mifugo, uvuvi na misitu. Kwanza nipongeze sana jitihada hizi kwa sababu ni kwa mara ya kwanza, lakini kama mchangishaji alivyosema, sekta ya kibenki ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa taifa lolote, jamii ya watu, mtu mmoja mmoja kwa aina mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama benki ya NMB tunaliona hili kama ni sehemu ya mabadiliko chanya, na sisi tunaondoka kwenye dhana ya zamani ya kuangalia mteja katika picha ya watu wengi. Sisi katika kitengo chetu cha kilimo, uvuvi, misitu na mifugo, hasa katika ajenda ya uchumi wa bluu, tumefanya mabadiliko mengi, na katika eneo hili hasa wavuvi wana mabadiliko makubwa sana katika mikopo ya maboti, lakini ni kitu ambacho kimefanyika kwa mara ya kwanza, na tunaendelea kutengeneza mazingira ya taasisi zingine za fedha kujifunza ili tuendelee kuwafikia Watanzania walio wengi katika maeneo mbalimbali.
Shukran sana.
La mwisho kabisa, niendelee kushauri kama wachangishaji walivyosema, fursa ni kubwa sana, huwezi kwenda mwenyewe. Taasisi za kifedha tupo, na sisi katika eneo hilo riba ni 9% tu kwa mwaka. Karibuni sana, tuendelee kuchagiza uchumi, tuunge mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, viongozi wote na wageni waalikwa, itifaki imezingatiwa. Naitwa Edward Mwaleka, ni mwakilishi kutoka Tanzania Commercial Bank na ni manager wa tawi la Mbagala. Tulifurahi sana kupata fursa hii adhimu kualikwa kushiriki hii festival, lakini sisi kama Tanzania Commercial Bank ambayo ni benki pekee ya biashara ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa ni wamoja wa kutekeleza ajenda za kukuza uchumi wa mifukoni, wawekezaji wazawa, lakini pia na wawekezaji wa nje. Tumefungua milango yetu na sasa tuko Mafia. Tunatoa huduma zetu Mafia. Kwa kuanzia tumeanza kwa kutoa huduma kupitia mawakala, lakini tumeona fursa kubwa sana zinazopatikana hapa Mafia. Wawekezaji wanahitaji kukua kimitaji, wafanyabiashara mbalimbali wanahitaji kukua kimitaji, lakini tumeona fursa ya wavuvi. Wavuvi sasa wanataka watoke kwenye ile hali ya kawaida na kuvua, kufanya uvuvi wa kiuchumi kuendana na kauli mbiu hiyo. Sasa sisi Tanzania Commercial Bank tumeanzisha huduma maalum mahususi kabisa kwa ajili ya wavuvi. Tunayo, na kwa kuwa tunaendelea na feasibility studies, natumaini tunaweza sasa tukaja kwa ajili ya kuanzisha tawi. Asanteni sana.
Shukran sana.
Hamis ni meneja wa Freedom Consulting Limited. Tumefurahishwa na festival hii na ujio wenu kwa sababu sisi tayari tulishafanya kitu kwa ajili ya mazingira. Kama tulivyokubaliana kulinda bahari na mazingira mengine, Freedom Consulting ilishaanza kufanya harakati kwa ajili ya ulinzi wa bahari. Mimi kama manager tumeanza kaskazini kwa Mafia, tumekusanya plastiki na tuna kikundi ambacho tumeshakiunda kwa ajili ya kucontrol beach zetu zote ambazo itafikia mpaka Undenga. Na hapa ninapozungumza, kabla hii festival tayari tuna ushirikiano na watu wa Ujerumani na wa Nairobi pia. Kupitia plastiki ambazo tunazikusanya, tunazifanyia recycling ambayo from trash into cash, kwamba tunatoa kwenye uchafu kupeleka kwenye product ambayo tunaweza tukajengea nyumba. Hapa chini yangu kuwathibitishia, tuna tofali ambayo tumeitengeneza kwa plastic. Hii ni tofali ambayo imetengenezwa kwa plastic, mifuko, viroba, vyupa na hata ndoo pia. Kwa hiyo niwathibitishie kwamba kazi ya kuokota chupa sio ya vichaa tu, ni kazi ambayo inaweza kufanywa na kila mtu na ikaleta mabadiliko chanya kwenye kisiwa chetu na Tanzania nzima pia kwa ujumla.
Asante sana. Makofi mengi kwake.
Wakati tunazungumza uwekezaji katika uchumi wa bluu, lazima ile bahari ambayo tunasema uchumi wa bluu iwe safi, ambapo kakaangu amezungumza kazi ya kuokota machupa sio kwa sababu kila mtu ambaye unamwona huyu hamnazo tayari huyu kapigwa kitu, lakini ni kazi nyingine.
Ya vichaa. Na tunapodhamiria kuwaita wawekezaji ama watalii, basi tuhakikishe tunaandaa mazingira kabla hawajafika, ili wakija waone tupo kwenye hali gani. Hatuwezi kumuita mgeni alafu tunampeleka bichi tunaona plastiki zimezagaa. Itakuwa aibu kumwelezea kwa nini umeniita afu naacha mazingira ya hali hii. Pia tuna fabric kwa ajili ya nyumba ama barabarani zinaweza zikatumika pia.
Asante sana.
Hizi zote ni product ya plastic.
Okay.
Mheshimiwa mgeni rasmi na viongozi wote mliopo hapa, kwa jina naitwa Abu Nasibu Chapa, ni meneja wa tawi la CRDB tawi la Mafia. Kwa ujumla CRDB kama tunavyojinasibu kuunga mkono jitihada za serikali ikiongozwa na mama yetu kipenzi, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama CRDB, hili kongamano kwetu sisi sio jipya, kwa sababu CRDB tumefanya makubwa sana katika uchumi wa bluu katika visiwa vyetu vya Zanzibar na Pemba. Kwa hiyo yale yaliyofanyika kule tutayaleta na tutatimiza hapa tulipo. Ndio maana tukasema kwa kutimiza lengo letu, azma yetu kama CRDB tunaposema tunamsikiliza mteja na ulipo tupo, tukafungua tawi kwa maana kwamba tuwasogezee wateja wetu huduma, lakini pia tuje tufanye huu uchumi wa bluu kwa vitendo. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana, lakini niwakaribishe, lakini watu wa mazingira na wadau wote mliopo, ndio benki pekee Tanzania tuliokuja na kijani bond, green bond, kwa maana kwamba ni uwekezaji wa miaka 5 ambao unalenga katika kuhifadhi na kutunza mazingira. Faida yake ni kubwa na inalipwa kila baada ya miezi 6 kwa muda wa miaka 5. Karibuni sana CRDB, tuwekeze katika kijani bond kwa ajili ya kuhifadhi mazingira yetu. Asanteni sana. Mlipo, asanteni sana.